Asante sana Bwana, yeah. Asante sana Yahweh.
Voice of Salvation and Healing Church VOSH International welcomes you to our annual life-changing convention of the Lakeside City of Kisumu.
He does not care what you have gone through and what is happening in your life. He knows that you have a weight, and this weight has to be taken down from you. He knows there is a burden, a luggage that somebody needs to offload from you. This morning, the Lord is calling on you. Come. Jesus is saying, come with your baggage and I will give you rest.
This year's theme is Abundant Grace for Abounding Miracles. Hosted by Archbishop Dr. Winnie Owiti, the convention runs from the 13th to the 18th of August 2024 at the Kisumu Day Sports Ground opposite VOSH headquarters, daily from 8 a.m. to 6 p.m. Featuring guest ministers Bishop Dr. Ladonna Osborn, Bishop Erastus Kwaka, Evangelist Hanio Cesar de Silva, Tommy Lee Owiti, among other anointed men and women of God. Come and receive your miracle. You will be healed because you came. Don't miss.
Asante sana Bwana, yeah. Asante sana Yahweh. Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Yesu. Asante sana. Yahweh, asante sana Bwana. Asante sana.
Before Christ.
Katika maisha kabla ya Kristo.
And our lives before Christ were shaped
Na maisha yetu kabla ya Kristo ilifanyika
by our cultures,
katika hali ya utamaduni wetu, katika hali ya familia zetu,
by our families, by our tribal customs.
katika hali ya makabila zetu.
All of these things shaped the way we think.
Haya mambo yote yalifanya tuwe tunafikiria jinsi ambavyo tunavyofikiria,
And then we accept Christ.
na baadaye tukampokea Kristo.
And we have to learn to think new.
Na inastahili ili tujifunze kuanza kuwaza mapya.
And that's why we need the Holy Spirit.
Na hiyo ndio sababu tunamhitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu anatusaidia.
Because He helps us. Without the Holy Spirit, we cannot align our thinking with God's thinking.
Bila Roho Mtakatifu hatuwezi tukasahihisha wazo letu na wazo la Mungu.
But with the Holy Spirit, we learn to think on a new level.
Na tukiwa na Roho Mtakatifu tunaanza kuwaza katika upeo tofauti.
Now, allow me to talk to you just for a few moments about the power in the Word of God.
Kwa hivyo niruhusuni ninene pamoja nanyi kwa ufupi juu ya nguvu ya Mungu, neno la Mungu.
The Word of God, according to the Scripture, is like seed.
Neno la Mungu kulingana na maandiko inafananishwa na mbegu.
Within every seed
Katika kila mbegu
is a life that produces the fruit that is in that seed.
kunayo uhai ama uzima inayozaa ile aina ya hiyo mbegu.
If you plant mango seed, you will get a mango tree that produces mango fruit.
Unapopanda ile mbegu ya maembe utapata hilo tunda la maembe.
If you plant tomato seed, it will produce tomato plant that produces tomato fruit.
Unapopanda mbegu ya nyanya itazalisha hiyo tunda la nyanya.
Why?
Mbona?
Because God is the creator of everything.
Kwa sababu Mungu ndio muumba ya kila kitu.
He created the mango tree.
Yeye ndiye aliumba ile mti ya embe.
And because God is life,
Na kwa sababu Mungu ana uhai,
He puts a life in every seed.
aliweka uzima ama uhai katika kila mbegu.
And the life that is in that seed produces the miracle of the fruit.
Na ile uhai iliyo katika hiyo mbegu inazalisha miujiza inayopatikana katika hilo tunda.
From the beginning of creation in Genesis 1,
Kutokea mwanzo wa maumbile katika kitabu cha Mwanzo sura wa kwanza,
God is showing that he does his work by the principle of seed.
Mungu anaonyesha jinsi ambavyo anafanya mambo zake kulingana na kanuni ya mbegu.
In everything he created,
Katika kila kitu ambacho anaumba,
he gave seed so it could reproduce after its own kind.
alipeana mbegu ili iweze kazalisha jinsi ilivyo kila tunda.
The Bible says the seasons of seed time and harvest will never cease.
Biblia inasema msimu wa kupanda na msimu wa kutoa mbegu katika shambani haiwezi kakoma.
Now, my father was a farmer.
Babangu alikuwa ni mkulima.
I grew up around farming.
Mimi nilikuwa katika mazingira ya kulima
I understand the work of the farmer.
na ninafahamu zaidi kazi ya mkulima.
The farmer must select good seed,
Mkulima lazima achague mbegu bora
put it in the ground,
na iweke chini ya ardhi,
let the waters come and the sun shine,
na maji ije na jua pia iangaze,
and the miracle that is in the seed begins to work.
na miujiza iliyomo katika ile mbegu ianze kujitokeza.
And there in the darkness of the soil,
Na katika ule giza la mchanga,
the seed will break open,
hiyo mbegu itapasuka
and the root will begin to go into the earth.
na mzizi itaanza kumea
And then it will begin to reach upward for the sun.
na itaanza kujitokeza ili iweze kangaziwa na jua.
And if you give it time, it will grow and reproduce.
Na ukipatia muda itakuwa na itaanza kuzalisha.
Now, I want you to think about this.
Nataka uwaze juu ya jambo hilo.
The Bible says that the Word of God is seed.
Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni mbegu iliyo hai,
And our hearts are the soil into which the seed is planted.
na roho yetu imelinganishwa na mchanga, mahali ambapo mbegu hiyo inapandwa.
When we plant the seed of God's word in our hearts,
Tunapopanda mbegu ya neno la Mungu ndani ya mioyo yetu,
there is a life in that seed.
kunayo uhai ama uzima katika huo mbegu.
It is the life of God.
Ni uhai wa Mungu.
And the life of God will cause that seed to grow and reproduce according to the seed.
Na uhai wa Mungu itasababisha hiyo mbegu kukua na iwe tunda.
This is the most important lesson for you to understand.
Hiyo ndio funzo ya maana zaidi ambayo inakupasa kufahamu.
Because if you understand this principle,
Kwa sababu unapofahamu kanuni hii,
you can receive any harvest that your faith will allow.
unaweza ukapata mazao yoyote ambayo imani yako inaweza ikahitaji.
Every morning when I wake up,
Kila asubuhi ninapoamka
I say, thank you, Jesus, that you carried away my sickness and my pain.
ninasema asante Yesu kwamba uliyabeba matatizo zangu zote na magonjwa zangu,
By your stripes I was healed.
na kwa kuchapa kwako nilisapona.
And I plant healing seed every day.
Na kila asubuhi ninapanda mbegu ya uzima maishani mwangu.
Every day I say,
Kila siku ninasema
thank you, Jesus, that you are my peace.
asante Yesu kwa sababu wewe ndiyo amani yangu.
Thank you, Jesus, that you are my provision.
Asante Yesu kwa sababu wewe ndiyo mpeanaji wangu.
Thank you, Jesus, that you are my prosperity.
Asante Yesu kwa sababu wewe ndio ufanisi wangu.
Thank you, Jesus, that you are my joy.
Asante Yesu kwa sababu wewe ndio furaha yangu.
Thank you, Jesus, you are my guide.
Asante Yesu kwa sababu wewe ndiye mwelekezi wangu.
Thank you, Jesus, you've chosen me to be your friend.
Asante Yesu, umenichagua ili niwe rafiki yako.
You see, I'm planting God's word seeds into the soil of my life.
Kila asubuhi ninapanda mbegu ya neno la Mungu ndani ya maisha yangu.
I don't wait for a crisis.
Mimi singojei wakati wa matatizo.
I don't wait to get sick.
Siwezi nikangojea ili niwe mgonjwa.
I don't wait to become afraid.
Siwezi nikangojea ili niwe na hofu.
Every day I'm planting the life of God's word into my life.
Kila asubuhi ninapanda uhai wa neno la Mungu ndani ya maisha yangu.
That's the power of God's word.
Hiyo ndio nguvu ya neno la Mungu.
Let me tell you a story that illustrates this.
Wacha nikwambie hadithi inayoashiria jambo hili.
This story is in Matthew chapter 8.
Hii hadithi katika kitabu cha Mathayo sura wa 8.
The Bible says that Jesus came to Capernaum,
Biblia inasema kwamba Yesu akaingia Kapernaumu
and an army soldier came to him.
na akida wa majeshi akamjia.
He was a centurion.
Alikuwa ni akida.
He had 100 soldiers under him.
Alikuwa na wanajeshi 100 ambao walikuwa chini yake.
Now, this man was not a Jew,
Na huyu mtu hakuwa Myahudi, hakuwa Mwisraeli, alikuwa ni Myunani, mtaifa.
not an Israelite. He was a Gentile. He came to Jesus and he said, my servant is at home and he's dying.
Akaja kwa Yesu na akamwambia Yesu kwamba mjakazi wangu yuko nyumbani na anakaribia kufa.
He's tormented.
Yeye anateswa na yeye amepooza.
He's paralyzed. Jesus said, I'll come and heal him.
Yesu akasema, nawezaje kumponya?
But the man said,
Na huyu mtu akamwambia, hebu sikiza hili.
listen to this. He says, I'm not worthy that you come into my house.
Huyu mtu akamwambia kwamba sistahili ili uje chini ya dari ya nyumba yangu.
Just speak a word and my servant will be healed.
Tamka tu neno na mjakazi wangu atapata uhai.
Because I'm a man
Kwa sababu mimi ni mtu aliye na utawala.
with authority. I say to this man, go, and he goes.
Namwambia huyu nenda na anaenda,
I say to this one, come, and he comes.
na namwambia huyu njoo na anakuja.
So just speak a word.
Kwa hivyo nena tu neno.
Jesus said,
Yesu akasema,
I have not seen such great faith in all of Israel.
sijawahi maishani mwangu kuona imani aina hii katika taifa lote ya Israeli.
Why was that great faith?
Kwa nini hiyo iwe imani kuu?
Because this man understood the authority that Jesus had.
Kwa sababu mtu huyu alitambua mamlaka ambayo Yesu Kristo alikuwa nayo.
He knew Jesus had authority.
Alijua Yesu anaye mamlaka.
And if 100 men would obey the soldier, how much more would every spirit obey Jesus?
Ikiwa wanajeshi 100 wanaweza wakasikia mamlaka wake, na je, mapepo wangapi wanaweza wakasikia ile amri anayetoa?
He didn't ask Jesus to pray.
Hakumwambia Yesu aombe,
He didn't ask Jesus to come into his house, lay his hands on his servant.
hakumwambia Yesu aingie chini ya dari ya nyumba yake ili awekelee mkono juu ya mgonjwa.
All of those things are okay. They're good.
Haya yote ni mazuri,
But this man had great faith.
lakini huyu mtu alikuwa na imani kuu.
So Jesus said,
Kwa hivyo Yesu akasema,
go your way, your servant is well.
enenda zako, mjakazi wako ni mzima.
We don't know what the word was that Jesus said.
Hatujui jambo halisi ambayo Yesu alisema,
I think he responded to the man's faith.
na amini kwamba aliitikia imani ya huyu mtu.
Under his breath, he may have said, Satan, go.
Huenda katika pumzi yake alisema, Shetani ondoka.
One word.
Jambo moja, jambo moja, nenda.
One word. Go.
You see, we don't hold conversations with the devil.
Unajua haistahili tuwe na gumzo na shetani.
He is defeated.
Yeye tayari ameshindwa.
When we speak in the name of Jesus, he has to go.
Tunaponena katika jina la Yesu ni lazima aondoke.
And so the soldier went home.
Kwa hivyo huyu akida akaenda nyumbani.
And as he was going,
Na alipokuwa njiani akienda,
other servants came to him.
wajakazi wengine wakamjia
And they said, don't worry, your servant is well.
na wakamwambia kwa mapema kwamba usiwe na hofu kwa sababu mjakazi wako amepona, ni mzima.
And he inquired, when?
Na akaulizia aliponywa lini?
When? Listen to this man's faith.
Hebu sikiliza imani ya jamaa huyu.
When he heard when, he knew that was exactly when Jesus spoke.
Aliposikia ni lini, akatambua kwamba ni wakati huo huo ndio Yesu alitamka jambo lake.
One word.
Neno moja.
Jeremiah chapter 1, verse 2.
Jeremia, kitabu cha Jeremia 1 aya wa 2.
God says, I am always ready to perform my word.
Mungu anasema kila wakati niko tayari ili nikamilishe neno langu.
1 Kings
Wafalme wa Kwanza
chapter 8, verse 56.
sura wa 8 aya wa 56.
There has not failed one word of all of God's good promises.
Hakuna hata ahadi moja Mungu ambaye imeteguka.
Listen to me.
Hebu nisikilize.
The word of God is dependable.
Neno la Mungu unaweza ukaegemea.
It is seed.
Hiyo neno ni kama mbegu.
It includes the very life of God.
Hiyo neno imebeba uzima ama uhai wa Mungu.
Our faith is in God's word
Imani yetu inapaswa kuwa katika neno la Mungu,
because all of the power of God is behind his word to make it good.
kwa sababu nguvu ya Mungu yote iko nyuma ya neno lake ili aweze akaitimiza.
We don't put our faith in our prayers.
Hatuweki maombi yetu katika imani yetu katika maombi yetu.
We don't put our faith in our faith.
Hatuweki imani yetu katika imani yetu.
We don't put our faith in our offerings.
Hatuweki imani yetu katika matoleo zetu.
We don't put our faith in our tears.
Hatuweki imani yetu katika machozi yetu.
We put our faith in the God who has spoken.
Tunaweka imani yetu juu ya Mungu ambao tayari amekwisha nena.
And when he speaks, it comes to pass.
Na anaponena neno lake linatimia.
Hallelujah.
Haleluya.
Isaiah 55,
Kitabu cha Isaya 55
verses 10 and 11.
aya wa 10 na 11.
Just as the rain and the snow come down from heaven
Kama vile mvua inaweza ikatoka juu mbinguni
and water the earth
na inanyeshea udongo
and cause it to bring forth
na inaleta kuchipuka kati za mbegu,
seed for the sower and bread for the eater,
na ile mbegu kwa mpanzi na mkate kwa mlaji,
so shall my word be that goes forth from my mouth.
ndivyo ilivyo na neno langu ambalo inatoka kwa pumzi yangu.
It will accomplish what I send it for.
Itatimiza kile ambacho nimeituma kutenda,
And it will not return to me until it has completed its assignment.
na haitanirudia kamwe kabla haijatimiza kile ambacho nilikusudia.
God says, I am the Lord, your healer.
Mungu anasema mimi ndiye Bwana Mungu wenu, mponyaji wenu.
That word that he has spoken will not return to him until you are healed.
Neno hilo ambalo alisema alitamrudia kamwe kabla wewe haujaponywa.
Put your faith and grab that word.
Weka neno lako na unyakue neno hilo.
Play That word in your heart
Nyakua neno hilo na uitie ndani ya moyo wako, na useme ukitamka kwamba Mungu ndiyo mponyaji wangu.
and say, God is my healer. I'm healed by the blood of Jesus.
Nimeponywa kwa damu ya Yesu.
I am healed because God is my healer.
Nimeponywa kwa sababu Mungu ndiye mponyaji wangu.
The Bible says in Matthew 24
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 24
and verse 35,
na mstari ndogo 35
heaven and earth will pass away,
kwamba mbingu na nchi yote itapita,
but my word will never pass away.
lakini neno langu kamwe halitapita.
With God, nothing is impossible.
Kwake Mungu hakuna jambo ambalo haiwezekani.
Are you hearing me this morning?
Je, mnanisikia mchana wa leo?
You see, these are the truths that we learn to align our thinking with.
Haya ndio ukweli ambao tunasikia ili tuweze tukasawasise nia zetu iambatane nayo.
If the Bible says you are well,
Ikiwa neno la Mungu linasema kwamba we ni mzima,
you cannot think, I'm sick, I'm sick, I'm sick.
hauwezi ukawazia kila mara kwamba mimi ni mgonjwa, mimi sijiwezi.
You can say the enemy is attacking my body.
Unaweza ukasema adui anavamia mwili wangu,
But God's word said, I resist the devil and he must flee from me.
lakini Biblia inasema kwamba namkataa shetani ili aweze akanitoka.
By the stripes of Jesus, I was healed.
Kwa kuchapa kwa Yesu tayari nilishakwisha pona.
You see, when the enemy attacks our bodies, we don't just lay down and cry.
Wakati adui amevamia mwili wetu, hatulali tu na kuanza kulia.
We stand up in faith.
Tunasimama katika imani
And we say, according to the word of God,
na tunasema kulingana na neno la Mungu,
this disease does not belong to me.
hii ugonjwa sio yangu kamwe.
My body is the temple of the Holy Spirit.
Mwili wangu ni hekalu ya Roho Mtakatifu,
The enemy has no right to invade my body.
na adui hana haki kamwe ili avamie mwili wangu.
And so we tell the devil, take your sickness and your symptoms and go in Jesus' name.
Na kwa hivyo tunamwambia shetani, ondoa ugonjwa wako na ishara zake zote na utoweke maishani mwangu.
Now listen to me.
Na unisikize,
That's not easy.
ni sio rahisi,
Because if you're in pain,
kwa sababu ukiwa katika maumivu,
the x-ray says you have a disease,
ile picha ya x-ray inasema kwamba unayo ugonjwa,
you have a growth or a tumor that you can see.
unayo vimbe mwilini mwako ambao huenda usione kwa macho ya nje.
It's not easy to take your faith and say, by the stripes of Jesus, I am healed.
Jamani, sio rahisi uchukue imani yako na umwambie kwamba kwa imani nimepona.
But that's exactly what faith does.
Lakini kuna kile ambacho imani hutenda.
We consider everything a lie unless it agrees with the Word of God.
Tunafanya mambo yote kuwa uongo isipoelekeza na neno la Mungu.
And we have the power to choose what we believe.
Na tuko na nguvu ya kuchagua yule wa kumwamini.
I believe in life, not death.
Mimi ninaamini uzima na sio mauti.
I believe in health, not sickness.
Ninaamini kwa afya na sio magonjwa.
I believe in peace, not torment.
Naamini kwa amani na sio kusumbuliwa.
I believe in God.
Mimi ninamwamini kwa Mungu.
Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah.
My friends, make a decision today
Marafiki, hebu wekeni utofauti leo
to align your faith, your mind, with the Word of God.
ili ulinganishe nia yako, mawazo yako na neno la Mungu.
That means you must know the Word of God.
Ina maana kwamba inakufaa ufahamu neno la Mungu.
And that's why you come to conferences like this.
Na hiyo ndio sababu tunahudhuria kongamano kama haya,
Because you're being taught the Word of God in every session.
kwa sababu tunafundishwa neno la Mungu katika kila zamu,
You're being taught things that transform your thinking.
na tunafundishwa neno ambayo inageuza nia zetu.
Listen to me.
Hebu mnisikize.
The greatest miracle that can happen to you during this VOSH Convention 2024
Miujiza iliyokuwa ambayo inaweza kukutendekea Katika kongamano hili la mwaka 2024
is that you leave this place with your mind changed.
kwamba unatoka katika kongamano hili ikiwa nia yako imebadilishwa.
Changed from ordinary thinking
Imebadilishwa katika kuwaza mambo za kawaida
to divine thinking.
na unaanza kuwaza mambo za kiungu.
We must learn to think with God.
Lazima tuanze kujifunza kuwaza jinsi Mungu anavyotuwazia.
These are God's thoughts toward you.
Na haya ni wazo la Mungu juu ya maisha yako.
You are the redeemed of the Lord.
Wewe ni aliyekombolewa wa Mungu,
His thoughts toward you are always good.
na mawazo yake juu yako kila wakati ni njema.
It is his will for you to know him and walk with him and his life.
Ni nia yake uweze ukamjua na kutembea kwake na upate uhai ambaye anapeana.
Can you receive this word?
Je, unaweza ukapokea neno hili?
The word of God is the seed that we plant.
Neno la Mungu ni mbegu ambayo tunapanda.
And when we do that, the life in that seed is guaranteed by God himself.
Na tunapofanya hilo, uhai wa hiyo mbegu imehakikishwa na Mungu mwenyewe.
Stand to your feet.
Tafadhali inuka miguuni pako. Mhubiri anasema inuka miguuni pako popote ulipo.
I'm sorry if you're having difficulty understanding me.
Muniwie radhi ikiwa huenda pengine hujafahamu kile ambacho najaribu kueleza.
I pray that the Holy Spirit will impress on your heart the truth of these words.
Ninaomba kwamba Roho Mtakatifu ataleta uhai kwa neno hili, ukweli wa neno hili ambalo nafundisha.
Let's pray.
Hebu tuombe.
Heavenly Father, we are in your presence.
Baba wa mbinguni, tuko uweponi pako.
Our faith is excited by the power of your word.
Imani yetu imesimuliwa na nguvu iliyo katika neno lako.
We desire to hide your word in our hearts
Tunatamani kuficha neno lako ndani ya mioyo zetu,
so that we will not displease you,
ili Bwana tusiweze tukakupendeza,
so that we will always trust you,
ili kila wakati Bwana uwe tegemeo letu,
so that we will receive the blessings that you've provided to us.
ili Bwana tupokee baraka ambayo tayari umepeana kwetu.
Now I pray for these, your people,
Ninawaombea hawa watu wako
that they will have the spirit of revelation,
kwamba Bwana watapata roho ya ufunuo,
that the truth of these words will explode within their spirits,
ili ukweli wa neno hili litalipuka ndani ya mioyo yao,
that they will walk in your divine health,
ili watembee Bwana katika uhai na afya ya kiungu,
and as a testimony to their world, demonstrate the goodness of our God.
na kama ushuhuda kwa ulimwengu wote Bwana inaashiria wema wa Mungu wetu.
Father, you know where they are.
Baba, unajua mahali walipo, unajua wazo lao, unajua mahitaji yao, unajua hali ya kuchanganyikiwa kwao, unajua mahitaji yao.
You know their thoughts. You know their concerns. You know their confusion. You know their needs. I ask you in your great compassion
Na kwa sababu ya rehema yako iliyokuu,
to meet with your people in a way that they know they have met with you.
kutana na maisha yao ili waweze kutambua hakika kwamba Bwana umekutana nao.
And thank you that your word is at work in their lives.
Asante Bwana kwa sababu neno lako liko kwenye utenda kazi ndani ya maisha yao.
I thank you in the great name of Jesus.
Na kushukuru katika jina iliyokuu ya Yesu.
Amen.